Mimi naitwa Hadija Seifu, ni mwandishi wa habari na pia katika kundi letu hili la Binti Shupavu ni mwenyekiti na ndio mwanzilishi pia wa project hii, na hii ni project yetu ya kwanza tumeamua kuifanya kwa mabinti kuadhimisha siku ya hedhi salama pamoja na kuwafundisha namna gani binti wa kike anatakiwa kupata hedhi zake na kuepuka baadhi ya vishawishi na kusimama yeye kama yeye kama binti shupavu.
Watu wakijua kwamba hapa tuko mahali gani na nini na nini.
Tumeamua kuadhimisha siku hii ya hedhi shule ya Msasani, shule ya msingi Msasani A. Hapa kidogo kuna mjumuisho wa mabinti, kuna wengine wale wa kundi maalum, kimaanisha kuna viziwi pamoja na mabubu, na upande mwingine ni wasichana ambao kidogo wako wazima. Tumeamua kuadhimisha hii siku katika shule hii kwa sababu ya uhitaji wao. Tujaribu kuzunguka shule mbalimbali na tumeangalia shule zingine tayari walishapata kuadhimisha siku ya hedhi na watu wengine. Kwa hiyo tukaona hii ni shule mojawapo ambayo ina uhitaji wa taulo hizi za kike wakiwa kama mabinti, na ukizingatia mimi ni mkazi wa maeneo haya. Kwa hiyo nilichunguza kwa kina kwa nini kwa nguvu zangu pamoja na nguvu za waandishi wa habari wa kike tukaona tusitumie tu kalamu zetu, tusitumie kamera kwa ajili ya kuwapa labda nafasi watu wengine kiki na vitu kama hivyo, kwa sababu ukizingatia sisi ni waandishi wa habari za burudani. Burudani kuna mambo mengi, tunawapa nafasi watu wengine pengine labda hawastahili. Tukaamua tuwape mabinti nafasi hiyo ya kuonekana, na sisi kama waandishi tutumie kalamu zetu kuikumbusha jamii kuwa kundi hili ni kundi ambalo lina uhitaji sana nafasi ya kupata vitu kama hivyo, na kuwakumbusha kuwa kwao labda na changamoto za kiafya au za kimtazamo sio tatizo kwao kwamba hawawezi kupata msaada wa hedhi. Kwa hiyo jamii tunawakumbusha kwamba hawa watoto ni wana uhitaji wa hivyo vitu, na sisi kwa nguvu zetu tumeshirikiana na wadau mbalimbali ambao wameweza kutusapoti kukamilisha hatua hii, na tunategemea pia projekti ijayo tusaidie shule zingine endapo wadhamini wakijitokeza kwa wingi.
Mimi naitwa Selemani Kidunda, ni bondia wa kilogramu 75. Unajua kwamba la kwanza tujue kwamba sisi kama wazazi wa kiume na sisi kama wanamichezo wa kiume kwamba tujue kabisa kwamba ili swala kuja kugawa pedi kwa wasichana ni swala kwa wanaume sisi tuifanye kama kawaida, isiyo kama zamani mtoto akiwa akipatwa na hedhi inakuwa ni mtihani kwamba kumwambia mzazi au kwamba kujua nanili yule mzazi wake wa kiume. Kwa hiyo hii tuone kama swala la kawaida. Ndio maana leo mimi hapa nikakusanyika kuja kugawa nanili taulo za kike hizi. Na vile vile tena kwamba nimekuja tu kutoa na hamasa kwa Tanzania wenzangu wajue kwamba tarehe 30 mwezi wa 7 na mechi ambayo nacheza na Katompa Mkongo na naye, na vile vile wasiwe nyuma sana kunipa support mimi Mtanzania mwenzao nizidi kufanya vizuri. Kwa hiyo katika kushirikiana nashukuru tuko pamoja, tunashirikiana vizuri, na mimi kama kawaida naendelea tena na mazoezi, naendelea vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana na natoa wito isiwe mimi tu Kidunda peke yangu kuja kugawa vitu kama hivi kwa taulo za kike kwa wasichana, iliwe kwa kila mwanamichezo. Kwa hiyo mimi hapo sina mengi sana, ila sema naomba support kubwa sana kama Watanzania wenzangu katika pambano langu ambalo litafanyika Songea tarehe 30 mwezi wa 7. Kwa hiyo sina mengi sana, tuko pamoja Tanzania wenzangu, na wewe na asilimia kubwa sana ya ushindi, niko vizuri.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.